Never Say Goodbye. Kamwe usiseme kwa heri. Sehemu ya 10. Mtunzi wa simulizi hii ni Victor Dismas. Unaweza kumpata kwa mawasiliano ya simu namba 07 16 616 279. Ama aweza kumpata kwa Facebook Victor Dismas Van Manda. Simulizi hii inaletwa kwa njia ya sauti na mimi Leila Timboya. Sehemu ya 9 tulishia pale ambapo Mzee Jamali alikuwa akiteseka yeye na vijana wake. Dhoruba ilikuwa ikiwapeleka mbio na mbele walifanikiwa kuona kisiwa. Je, unataka kujua ni nini kiliendelea? Basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo juu. Tuanze pamoja. Haikuwa kazi rahisi, kwani upepo ulikuwa mkali sana. Mzee Jamali na vijana wake waliamua kujitosa baharini ili kujiokoa na lile balaa lilokuwa mbele yao. Walijitahidi sana kuogelea kwa nguvu zao zote, lakini macho yao yalianza kuwa mazito na kujikuta yakifumba. Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kuogelea tena zaidi ya kupoteza fahamu. Jua kali lilokuwa linawaka maeneo ya fukwe za kisiwa hicho lilifanya Mzee Jamali afumbue macho yake na kuanza kuangaza kila sehemu. Alijitahidi kuinuka lakini alishindwa kutokana na mwili wake wote kuwa mzito, huku maumivu yakiwa makali katika viungo vyake. Alipeleka macho yake pembeni na kuona vijana wake wakiwa hawajitambui. Mzee Jamali alipepesa macho yake na kuangalia pande zote za kisiwa na kujikuta akianza kuogopa jinsi kisiwa kile kilivyokuwa kimepoa na kutoonekana dalili hata ya mtu mmoja. Alirudisha macho yake chini na kuangalia vijana wake ambao walikuwa hawajitambui hata kidogo, kwani fahamu zilikuwa zimewapotea. Hapa ni wapi? Mbona hichi kisiwa sijawahi kukiona kabla? Mzee Jamali alijiuliza maswali huku akiendelea kupepesa macho yake kwenye kisiwa hiko. Alikishangaa sana kisiwa hicho kutokana na kutokukiona kabla, wakati yeye alikuwa mzoefu sana katika bahari hiyo. Taratibu aliwasogeza ndugu zake pembeni na yeye alisogea mbele kidogo ya kisiwa na kuanza kuangalia ili apate njia ya kufanya watoke kwenye hicho kisiwa. Hichi kisiwa mbona kigeni machoni mwangu? Je, kipo hapa Tanzania? Ni watu gani ambao wanaishi katika kisiwa hiki? Mzee Jamali alijiuliza bila kupata jibu. Taratibu alianza kutembea na kuelekea sehemu yenye miti mingi huku akiangaza macho yake pande zote za kisiwa kile. Mzee Jamali alishangaa sana kuona mawe madogo madogo yaliyokuwa yanang'aa yakiwa chini, tena sehemu ya wazi kabisa. Mzee Jamali aliokota jiwe moja na kuanza kulitazama. Hii si dhahabu hii? Mzee Jamali alijiuliza huku akitabasamu. Swali lake halikuchukua muda mrefu, kwani aligundua kwamba yale mawe ni dhahabu. Furaha yake iliongezeka sababu alishajua kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa utajiri wake pindi akifanikiwa kurudi katika ardhi yake ya Zanzibar. Mzee Jamali aliokota mawe ya kutosha na kuyaweka mfukoni huku akionyesha waziwazi kwamba amefurahi kwa utajiri atakaoenda kuupata. Hakuishia hapo, aliendelea kutembea ili kugundua vitu vingine ambavyo vinapatikana katika kisiwa hiko. Akili yake yote alielekeza katika maisha ya kitajiri ambayo ataenda kuyaishi pindi atakapotoka kwenye hicho kisiwa. Asante Mungu kwa kunifikisha kwenye kisiwa hiki. Sikujua kwamba mwanzo wa utajiri wangu utaanzia hapa, Mzee Jamali alisema huku akifurahi. Aliendelea kutembea ndani ya kisiwa kile mpaka alipokutana na chemichemi ya maji mbele yake. Kwa kiu aliokuwa nayo aliyavamia maji yale na kuanza kuyanywa kwa pupa, huku mengine akiyanawa usoni.
Wakati anaendelea kunawa uso wake kwa mbali, macho yake yakaona kibanda kidogo cha nyasi. Mzee Jamali alishtuka kidogo na kuanza kuvuta hatua kuelekea kwenye kibanda kile, huku akiwa na tahadhari, kwani hakujua ni mtu aina gani au kiumbe cha aina gani kilikuwa kikiishi kwenye kibanda kile. Ina maana kuna mtu anaishi kwenye hichi kisiwa? Ilikuwa ni swali alilojiuliza baada ya kufika kwenye kile kibanda. Alikizunguka kwa nyuma na kukuta moto mdogo ukiwa unawaka, huku pembeni kukiwa na nyama iliyokuwa ikichomwa. Mzee Jamali alitabasamu hasa baada ya kugundua kwamba yale yalikuwa ni makazi ya mtu. Wewe ni nani na umefuata nini kwangu? Ilikuwa ni sauti nzito ilimshtua Mzee Jamali. Turudi upande wa pili huku kwa Dorin. Dorin mpenzi wangu, aliita Patrick. Abe? Dorin aliitikia. Naomba tufanye haraka kufunga ndoa, alisema Patrick. Sawa Patrick, ila tusubiri kidogo mambo yakae sawa, alisema Dorin huku akimwangalia Patrick usoni. Dorin, tusubiri mpaka lini? Aliuliza Patrick. Usiwe na haraka na mimi, mi ni wako na nitazidi kuwa wako, alisema Dorin kwa upole. Sawa kipenzi changu, wewe ndio chaguo la moyo wangu. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako, alisema Patrick japo kishingo upande. Nashukuru kwa maneno yako matamu Patrick. Patrick, nakupenda sana, alisema Dorin. Mapenzi kati ya Dorin na Patrick yaliimarika sana na kila mmoja alimpenda mwenzake. Kitu ambacho kilimchanganya sana Patrick ni kuona Dorin akikwepa swala la kufunga ndoa, japo hakujua sababu ni nini. Kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa Dorin, wala hakutaka kulazimisha, kwa sababu alijua Dorin ni wake tu. Kitu kilichokuwa kinamnyima raha Dorin ni kwamba kila siku kumuona mtoto wake akipenda kuangalia picha ya Dominic bila kujua kwamba ndio baba yake. Dorin aliumia sana moyo, alitamani sana Dominic angemuona mwanae japo kwa siku chache tu. Alitamani sana mwanae amuone baba yake japo kwa siku chache tu. Mami, huyu ni nani? Aliuliza mwanae huku akimwonyeshea picha mama yake. Oh, my son, ni Dominic, alijibu Dorin bila kumwambia mwanae kwamba Dominic ni baba yake. Mama, Dominic ni nani? Aliuliza mtoto huku akisogea kwa mama yake na kumkumbatia. Ipo siku tutamjua mwanangu, alisema Dorin huku machozi yakimdondoka. Mama, mbona unalia? Natamani sana umuone anko wako, amesafiri siku nyingi sana bila kurudi, alisema Dorin na kumdanganya mwanae. Usijali mama, ipo siku tu anko atarudi, alisema mtoto wake huku akifuta machozi ya mama yake. Turudi katika kisiwa cha Masiabush. Naitwa Jamali, alisema mzee Jamali huku akionyesha wasiwasi mkubwa sana. Umefuata nini kwangu? Lilikuwa ni swali lingine lililotoka kwa Dominic. Nimekuja kuomba msaada na matatizo, alisema mzee Jamali bila hata kugeuka kumwangalia mtu aliyekuwa akimuuliza maswali. Karibu. Mzee Jamali baada ya kusikia kauli ile, taratibu alianza kugeuza shingo yake ili kumwangalia mtu aliyekuwa anaongea naye. Macho yake alikutana na kijana mweusi aliyetapakaa nywele mwili mzima, huku nywele zake za kichwani zikiwa zimezidi mpaka mabegani na kuonekana kama kichaa hivi. Wingi wa nywele zake pamoja na mavazi yake aliyoyavaa yalionyesha wazi kwamba yule alikuwa ni kijana wa msituni.
Mzee Jamali hakuongea neno lolote zaidi ya kumwangalia yule kijana, huku akijiuliza mtu huyo amekujaje hapo. Wakati anaendelea kumwangalia, alishangaa kumwona yule kijana akiinama karibu yake na kuchukua pande la mnofu wa nyama na kuanza kula taratibu. Yule kijana alimwangalia Mzee Jamali na kufanya Mzee Jamali azidi kushangaa. Macho ya yule kijana alivyokuwa mekundu, huku uso wake ukionekana kutisha japo ulizibwa na nywele ndefu. Chukua, alisema kijana yule huku akimkabidhi Mzee Jamali pande la mnofu. Kutokana na njaa aliyokuwa nayo Mzee Jamali alipokea ule mnofu japo hakujua ilikuwa ni nyama ya nini. Alianza kula huku akimwangalia kijana yule ambaye kwa muda huo alikuwa anavuta hatua kuingia ndani kwenye kibanda chake. Samahani, unaitwa nani? Aliuliza Mzee Jamali kwa kujikaza. Yule kijana alimwangalia kwa muda mrefu bila kuzungumza kitu chochote kile. Haikuwa kazi rahisi, kwani hakukumbuka jina lake na mpaka muda huo alikuwa hajui hata jina lake. Mimi ni nani? Na yeye alijikuta akiuliza. Ndiyo, nakuuliza wewe, alisema Mzee Jamali. Dominic. Alijikuta akiropoka jina hilo baada ya kulisikia mara nyingi akilala, japo hakujua kwamba ndio jina lake halisi. Jina lako ni Dominic? Aliuliza tena Mzee Jamali. Kijana yule hakuongea neno zaidi ya kuingia ndani tu kwenye kibanda chake na kumwacha Mzee Jamali akimwangalia tu na asijue cha kufanya. Mzee Jamali alijiuliza maswali mengi sana kuhusu Dominic. Huyu kijana amefikaje hapa? Je, ni mzaliwa wa hapa? Kama sio mzaliwa wa hapa, je, ndugu zake wanajua kwamba yupo huku? Sasa atakubali kuondoka na sisi kama si mzaliwa wa hapa? Mzee Jamali aligeuza macho yake na kukutana na kijana wake ambaye alimwacha fukweni. Alivuta pumzi kwa nguvu na kuitoa kwa kasi. Mapigo yake ya moyo yakaanza kurudi katika hali yake ya kawaida na tofauti na mwanzo. Vipi, hupo salama? Lilikuwa swali la kwanza kutoka kwa Mzee Jamali. Mimi nipo salama, japo kichwa cha umauma tu na kiu kimenibana sana yani, alisema kijana yule huku akimwangalia Mzee Jamali kwa macho ya kuchoka. Mwenzako yu wapi? Mzee Jamali aliuliza swali lingine. Nimemwacha fukweni bado hajazinduka, alisema kijana yule. Sawa, nenda kanywe maji kwenye kisima kile, alisema Mzee Jamali huku akinyoosha kidole chake kumwonyeshea kisima cha maji safi. Bila kupoteza muda, kijana yule alianza kupiga hatua na kuelekea kwenye kile kisima. Ghafla alisita kidogo na kumwangalia Mzee Jamali ambaye bado alikuwa amesimama akimwangalia kijana wake. Yule kijana alikuwa akimwangalia Mzee Jamali huku muda mwingine akiangalia kwenye kibanda kilichokuwepo mbele pale, kibanda alichoingia Dominic. Mzee, kuna mtu mwingine tofauti na sisi kwenye kisiwa hiki? Lilikuwa ni swali kutoka kwa yule kijana huku akirudi pale aliposimama Mzee Jamali. Nenda kanywe kwanza maji, nitakuelezea, alisema Mzee Jamali na kumfanya kijana yule aanze kuvuta hatua na kuelekea kwenye kisima cha maji. Moyoni Mzee Jamali alikuwa na furaha kumwona kijana wake akiwa mzima. Pia alikuwa na furaha ya kupata utajiri kutokana na dhahabu alizoziokota pale kisiwani. Japo alikuwa na furaha moyoni, lakini bado kichwa chake kilikuwa na maswali mengi kuhusu kijana yule anayejiita kwa jina la Dominic. Alitamani sana kufahamu amefikaje pale na kama ni mzaliwa wa pale, mbona yuko peke yake?
Mzee, unaweza kuniambia kuhusu mtu huyu? Lilikuwa ni swali lilomshtua mzee Jamali kutoka kwa kijana wake. Kiukweli hata mimi nina wasiwasi sana kuhusu huyu kijana, ila nimefanikiwa kulijua jina lake tu, lakini bado sijajua anatokea wapi, alisema mzee Jamali huku akionekana kukuna kichwa chake. Kwani huyu si mzaliwa wa huku? Na kama si mzaliwa wa huku, kwao ni wapi? Na kama kwao si huku, atakubali kuondoka na sisi kweli? Aliuliza kijana wa mzee Jamali. Majibu ya maswali yote tutayapata akiamka. Inabidi tumuulize kila kitu, japo kuna ugumu kidogo, alisema mzee Jamali. Ugumu gani tena? Aliuliza kijana yule. Hana kumbukumbu, alisema mzee Jamali na kuanza kutembea kuelekea fukweni. Macho ya mzee Jamali na kijana wake yaliendelea kutalii ndani ya kisiwa hicho, huku akifurahia miti iliyojaa matunda pamoja na ndege waliokuwa wanaruka kwa furaha kwenye miti hiyo. Mioyo yao ilikuwa inafurahia sana kuona madini yaliyokuwa yametapakaa kila sehemu. Walifika fukweni na kumkuta kijana mwingine bado akiwa amelala fofofo, huku mapigo ya moyo yake yakienda taratibu. Walimbeba na kuanza kuelekea kule kwenye kibanda alichokuwepo Dominic. Walitumia muda kidogo kufika kwenye kibanda kile sababu ya uzito wa yule kijana. Walipofika kwenye kibanda kile, waliangalia ndani lakini hawakumuona Dominic, kitu ambacho kiliwashangaza. Atakuwa ameenda wapi huyu kijana? Aliuliza mzee Jamali. Huyu ni mzoefu wa eneo hili, sababu inaonekana yupo hapa kwa miaka mingi sana, alisema kijana wake. Mzee Jamali na kijana wake walikaa chini huku akimfanyia huduma ya kwanza mwenzao. Giza nalo lilianza kuingia bila kumwona Dominic akirudi. Wasiwasi ulianza kuwapata baada ya kuona Dominic harudi, lakini walijipa moyo kwamba atarudi kutokana na yeye kuwa mzoefu wa sehemu hile. Wakati wanaendelea kuota moto, walisikia sauti ikiomba msaada. Mzee Jamali na kijana wake walisimama na kuanza kuelekea kule waliposikia sauti. Walikuwa wanatembea kwa kiasi huku moyoni mwao wakiwa na wasiwasi, sababu hawakujua ni kitu gani kilichomkuta mpaka aombe msaada. Ghafla alianza kushangaa kuona majani yakitikisika kutoka kwenye kichaka cha karibu yao. Wasiwasi uliongezeka huku akijiweka vizuri kwa mapambano. Wakati wanajitayarisha, walishangaa kumwona Dominic akiwa kwenye kile kichaka, huku mkononi akiwa ameshikilia mnyama akimburuza. Macho yake yalionekana kuchoka sana, huku akionyesha kutembea kwa kuchechemea. Mzee Jamali na kijana wake walimkimbilia na kumpokea yule mnyama na kuanza kuongozana naye kurudi nyumbani ndani ya kibanda kile. Pole kwa kazi mzito, alisema mzee Jamali akimwambia Dominic. Dominic hakuongea neno lolote zaidi ya kutikisa kichwa tu. Walifika kibandani na kuanza kumshughulikia mnyama yule kwa ajili ya kitoweo. Walianza kuchoma nyama huku kila mtu akiwa kimya. Kijana wa mzee Jamali ambaye alikuwa amelala alianza kupiga chafya za mfululizo na kuzinduka. Mzee Jamali na kijana wake mwingine walifurahi sana kumuona mwenzao amezinduka, kwani walijua nguvu yao itarudi upya kutoka ndani ya kisiwa hiko. Dominic, upo tayari kutoka na sisi kwenye kisiwa hiki? Mzee Jamali alimuuliza huku akimgeukia. Kwani kwetu ni wapi? Dominic aliuliza na kumfanya mzee Jamali ainamishe kichwa chake chini kwa masikitiko. Utapajua tu kwenu, mzee Jamali alisema na kumpa moyo Dominic. Nipo tayari kwenda, alisema Dominic na kumfanya mzee Jamali afurahi sana. Walimaliza kula chakula na kuanza kupanga mipango ya kuondoka, sababu hawakutaka kupoteza muda pale kisiwani. Kesho yake asubuhi, mzee Jamali na vijana wake walienda ufukweni kufuatilia mtumbwi wao.
Waliukuta umeharibika kidogo na kuanza kuufanyia marekebisho. Wakati huo wote wanafanya matengenezo ya mtumbwi, Dominic alikuwa na kazi ya kutafuta chakula kwa ajili ya kuondoka nacho. Kazi imekamilika, sasa mtumbwi uko vizuri, kilichobaki ni safari tu, alisema mzee Jamali. Tuondoka lini? Aliuliza kijana wake. Tutaanza safari kesho asubuhi, alisema mzee Jamali na kufanya kila mtu atabasamu. Wakati Dominic yeye akiwa kwenye mpango wa kurudi kwenye nchi yake, Doreen yeye alikuwa kwenye nchi nyingine na kijana Patrick, nchi ya mapenzi, mapenzi yaliyokolea, mapenzi yenye furaha zote. Patrick, aliita Doreen. Na Patrick aliitikia. Nina kitu nataka nikuambie, Doreen alisema huku akimwangalia Patrick usoni. Niambie kipenzi changu, Patrick alisema huku akikaa tayari kumsikiliza Doreen. Patrick, fanya mipango ya ndoa, nipo tayari kuolewa na wewe siku yoyote ile, alisema Doreen kwa upole. Doreen, unasemaje? Patrick aliuliza kwa mshangao. Patrick, kama ulivyonisikia, sitaki kupoteza muda sana. Nakupenda sana Patrick, na nipo tayari kuwa mke wako kuanzia sasa, Doreen alisema maneno hayo. Muda wote huo Patrick alibaki mdomo wazi, kwani hakutegemea kauli kama ile kutoka kwa Doreen kwa kipindi kile. Patrick alifurahi sana moyoni na kujikuta akikuna kichwa chake na kuachia tabasamu nzito. Doreen, asante sana. Nilikuwa nasubiri kwa muda mrefu sana kauli hii kutoka kwako. Nakupenda sana Doreen. Napenda sana uwe mke wangu. Doreen, napenda uwe mama watoto wangu. Napenda utoe upweke uliopo nyumbani kwangu, alisema Patrick kwa upole. Patrick, nipo tayari kufanya yote hayo, alisema Doreen na kufanya Patrick azidi kufurahi. Kesho nitaanza kusambaza taarifa kuhusu ndoa yetu. Natumai kila mtu atafurahia taarifa hii, alisema Patrick. Nami kesho nitawaeleza wazazi wangu kuhusu uamuzi wangu wa kufunga ndoa mimi na wewe, Doreen alisema huku akimkumbatia Patrick. Kesho itakuwa siku nzuri, walisema wote kwa pamoja. Ni kweli kesho itakuwa siku nzuri, sababu Dominic atakuwa njiani kurudi katika nchi yake ya Tanzania. Na itakuwa siku nzuri kwa Doreen na Patrick kutoa taarifa kwa ndugu, jamaa na marafiki kuhusu ndoa yao. Vile vile kesho itakuwa siku nzuri sababu nitawaletea kipande cha 11. Ili uzidi kufurahia simulizi hii na simulizi nyingine pia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Na mimi Leilat Mboya. Bila kusahau mtunzi wa simulizi hii ni Victor Dismas Van Manda. Simulizi Arena. Karibu na asante.